Akaja mwalimu Hemedi Morocco, alimiliki mpira pakubwa tu dhidi ya wale wakina Usingizini sijui akina nani. Akaja mwalimu Selemani Matola naye kwenye mechi za ligi. Amekuja mwalimu Steven Barker na yeye anaendeleza pale walipokuwepo, alikuwepo Dimitar Pantev, timu ilikuwa inamiliki mpira. Nini ambacho wakipata ni magoli. Kama huwezi kufunga unampa confidence mpinzani wako. Sasa ili kuvunja huo mwiko ni lazima uanze kushinda, lazima uanze kufunga. Ukifunga magoli mengi ndivyo ambavyo unatengeneza nafasi kubwa ya kushinda. Otherwise naiona nafasi nzuri kama wao watafunga magoli, lakini wakikosa magoli tunaweza tukaja tukazungumza story ile ile.
Kuna namna spirit moja inaanzia kwa upande wa Young Africans, lakini pia vile vile hiyo spirit tulishaishuhudia kipindi iko kwa Simba Sports Club. Sasa hivi kwa Young Africans inaonekana kuwa na commitment kubwa wanapokuwa uwanjani. Pengine kuna namna ambavyo wana adapt kutokana na ubora wa Simba waliokuwa nao kwa misimu kadhaa nyuma.
Hapana, mimi kama ukiniambia timu inayoongoza kwa kucheza kwa kujitolea nchi hii, nadhani ni Young Africans. Wale Yanga mwaka 2019 wanaenda kucheza na Pyramids, wanatembeza bakuli. Mechi nyingi walikuwa wanazigongea kirumba hapa, walipisha yale mashindano ya vijana ya under 17, sio? Katika kutembeza.